Jana mida fulani hivi ya jioni, kama sio saa 1 hapana, saa ngapi fulani hivi usiku, saa 2 saa 3 hivi, ni siku iliyokuwa mbaya kidogo kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na crew yake. Hapa alikuwepo Juma Jux akiwa na watu wengine kibao tu kwenye lifti, ambapo naona pia director Forex alikuwepo ndani, ila kwa bahati mbaya bana, ndugu zetu walikutana na kimbembe kidogo baada ya hiyo lifti kugoma. Ilikuja kama ikastaki hivi, kama imejam, sijui kama unaelewa. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa upande wao, na unafahamu pia hizi ni kesi ambazo kwenye maisha ya kawaida wako baadhi ya watu ambao wamewahi kupoteza maisha kunako lifti kwa kukosa hewa na vitu kama hivyo hapo. Sasa familia ya Diamond Platnumz imelizungumzia kwa uchungu sana, ambapo leo pia Bwana Romy Jones amezungumza namna ambavyo ilimshtua na alivyoumizwa baada ya kusikia Bwana Diamond Platnumz yupo mle ndani. Wengi walifurahishwa na kile ambacho alikifanya Baba Levo baada ya kufanikiwa kukutana na Diamond Platnumz baada ya kutoka tu kwenye lifti. Baba Levo bana alikuwa na furaha sana, ilikuwa inamchanganya kila anapofikiria kwenye lifti ambayo imestaki Diamond Platnumz yupo mle ndani. Wako baadhi ya watu pia wanaamini hii maybe ilikuwa ni kiki. Nimeona kuna jamaa ameandika pia kwamba mbona ngoma yenu ni kali tu, embo punguzieni hizo kiki, lakini kwenye uhalisia inaonyesha kabisa hawa jamaa walikutana na kimbembe. Baadhi ya watu wanadai pia kwamba sababu kubwa iliyopelekea hili tatizo ni kwamba ni kama idadi ya watu ilizidi kunako lift, kwa sababu alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo na bodyguard zake hawa, alikuwepo na watu wengine kibao tu ambao waliongozana kwenye hii lift. Sasa ni kama idadi ilikuja ikawa imezidi hivi, sijui kama unanielewa hivi Mtanzania. So vitu vilikuwa vimekaa hivyo, yani kwamba da bora kama mmezidi hivi kwenye hiyo lift jamani, sijui kama mnanielewa pia vizuri. So hivyo ndivyo vitu vilivyoweza kuenda bana, lakini finally ama tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwisho wa siku watu wameweza kujinasua na maisha yanakwenda poa. Sasa Romy Jones huyu ni kaka mtu ama kaka yake na Diamond Platnumz, pia ameweza kuongea jambo kuhusiana na hiki ambacho kilitokea kwa siku ya jana, na of course pia watu wengi walikuwa wanatamani kuona ni vipi ambavyo familia zao zimechukulia hili. Wakati huo pia naamini unatamani kuona Mama Dangote alikuwa na hali gani hiyo time, wakati tunaona videos na trend kwamba hawa washikaji zetu bana walikuwa wamenasia kunako hiyo lifti au vipi vipi bana. Hapa pia unaelewa kwamba maisha ni mafupi zaidi ya kila kitu hapa duniani. Yani uhai bana ni jambo la sekunde tu. Nimeona pia kile ambacho ameandika Juma Jux hapa wakati nazungumza na wewe, nilikuwa napitia Bwana Juma Jux ameandika pia hapa, anasema da, kumbe uhai, swala la kupoteza uhai ni swala la sekunde tu. Jana ni siku ambayo tulinasa ama kupata majanga kunako lifti na imemuumiza of course. Sasa Romy Jones ametuma huu ujumbe kunako Instagram account yake akionyesha kuguswa na hiki, anasema Diamond ana watu wengi, ana maisha ya watu wengi sana nyuma yake, kwa hivyo hii kwa yeye kupata majanga kama haya liligusa nyoyo za watu wengi. Niliona tu jana ambavyo baadhi ya watu walikuwa wamechanganyikiwa. Of course Diamond Platnumz ni mtu mwenye watu wengi sana kwenye maisha yake, kwa hivyo ilikuwa imekaa vibaya kama ingetokea hayo majambo au vipi ambayo hatuombi of course yaweze kutokea. Lakini Romy aliandika hivi, anasema ya Allah keep protecting breathing this kid, na hapa chini ameandika kwamba ana maisha ya watu wengi sana nyuma yake tunaomtegemea. I love you bro. So hii ni Romy aliandika kwa ajili ya Bwana Diamond Platnumz. Huo muda watu wengi wanasema Baba Levo alikuwa anawaza pia kwamba nitaenda kuwa chawa wa nani time hii bana kwamba da nitaenda kuwa chawa Kiba kweli tawezana. Bana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So huyo ni mtaalamu bana Romy Jones ambaye amewakilisha pia familia ya Mama Dangote ambao huzuni ilitanda hiyo time. Huzuni ilikuwa mingi ya kutosha baada ya kusikia Mkombozi anataka kuchikichia hivi. Ilikuwa imekaa vibaya of course. By the way, niandikie kile ambacho utakuwa nacho.
Itakuwa inapendeza kinoma noma. Mtie pole, tia pole, tia moyo ndugu zetu bana, wamesalimika dakika ya 90. Mimi naitwa Samba Bina Mbananga, japo naitwa HOT Hot Chema, na hii ni Hot Hot.